Oh, in! Wow.
Uhali gani? Habari za wakati huu, karibu sana Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunapeana habari za michezo zinazojiri katika mitaa kadha wa kadha bwana, hususan wakati huu wa tetesi kubwa ambazo zinashika vichwa vya habari. Kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi ambazo zina trend kabisa katika mitandao ya kijamii, ikiwemo nafasi hii ambayo vilabu vikubwa, vilabu vigogo barani Afrika vimeamua kujiimarisha bwana. Sanjari nawe nitakuwa nawe kabisa Alwatan Abdulaziz Kipanduka na kualika kuanzia sasa mpaka tamati. Karibu sana Mpenja TV. Kiungo wa Dar es Salaam Yanga Africans Mukoko Tonombe Teacher ambaye amekipiga kweli kweli, amekiwasha kweli kweli katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans kwa kuwa na kiwango kizuri mpaka kuitwa katika timu yake ya taifa ya DR Congo. Mukoko Tonombe anatajwa kujiunga na klabu ya Mouloudia Oujda FC inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco, ambapo klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco imewasiliana pamoja na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuwa wanahitaji huduma ya kiungo mkata shombo, kiungo mkata umeme, kiungo mkata kila kitu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa watu wanajiuliza, je, Yanga bila Mukoko kwa kipindi hiki itakuwaje? Walikuwepo bwana wachezaji kipindi hata Mukoko hajawepo. Sasa hizi ni biashara kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na wachezaji ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni namna gani ambavyo ligi yetu inakuwa kweli kweli. Vilabu vikubwa barani Afrika vinaiangalia ligi yetu, lakini pia vinawatamani sana wachezaji wetu na vinaleta pesa nyingi kabisa katika vilabu vyetu ili tu kuweza kuwanasa wachezaji ambao wanaonekana wakifanya vizuri kabisa. Hii inaashiria nini? Ligi yetu inakuwa kweli kweli. Mukoko Tonombe tayari anatajwa kuwindwa na klabu ya Mouloudia Oujda. Nikupe tu historia fupi ya klabu hii ya Mouloudia Oujda kutoka kule nchini Morocco ambayo inashiriki ligi kuu nchini Morocco ikikiwasha kweli kweli, lakini pia inaonekana ni timu ambayo ina pesa kiasi kwamba kuweka madau manono kabisa kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Mouloudia Oujda ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Morocco, lakini ikiwa na kiongozi wao mkubwa kabisa ambaye kule nafasi yao ni chairman anaitwa Mohamed Houar, lakini pia kocha anaitwa Bernard Kasoni ambaye ni kocha mwenye CV kubwa kwelikweli. Lakini hii ni klabu kongwe sana, kongwe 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 kwelikweli, iliyoanza tangu mwaka 1946 March 16. Ina maana ni klabu ambayo ina mizizi kwelikweli katika nchi ya Morocco. Ukiachana na habari ya Mukoko Tonombe Teacher, klabu hiyo pia imeingia bwana katika rada za wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuhitaji pia huduma ya kiungo wa wekundu wa Msimbazi Simba Rally Bwalya, kiungo huyu mkatashombo naye ambaye amekiwasha vizuri kwelikweli katika klabu ya Simba na kuweza kufunga magoli kucheza katika kiwango bora kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata ligi kuu soka Tanzania bara Azam Sports Federation Cup. Rally Bwalya ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kabisa katika klabu ya Simba, wenyewe anamuita soft touches magician left footer Rally Bwalya, naye anawindwa na klabu hiyo hiyo ambayo tayari pia imeshaweka mazungumzo yao mezani na klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Sasa je, Simba nao watakubali kumwacha Rally Bwalya aende ama abaki waweze kutimiza zile ndoto zao ambazo wamekuwa wakiziota kila siku za kuchukua taji la ligi ya mabingwa barani Afrika? Rally Bwalya naye yupo mbioni, yupo kwenye rada kabisa za kuweza kutua katika klabu hiyo ya nchini Morocco endapo tu mambo yatakapokaa sawa bin sawia. Sasa vilabu vya Morocco vimekuwa vikihitaji sana vilabu vya Morocco vimekuwa vikihitaji sana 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 wachezaji kutoka ligi kuu soka Tanzania bara. Je, wana nini watu wa Morocco? Wanataka kitu gani kwetu sisi wa Tanzania wakati ligi yetu tayari imeshaanza kuwaka moto? Wana pesa nyingi ama wanahitaji kitu gani? Haya yote pia tutazungumza hapa hapa katika Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunapeana habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri, zinazunguka katika mitaa kadha wa kadha. Nikualike tu tena uweze kukaribia tena kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho unakiona kimekufurahisha bwana. Toa maoni kwetu ni kitu ambacho tunakusihi sana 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 sana, tunakuomba vile vile bwana. K4S Security ni kuambie pia ni kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania ambayo inalinda watu, magodown na ulinzi wa kila kitu, hata kwenye mashughuli waite wenyewe K4S Security watakulinda uzuri kabisa. Mimi nilikuwa ni Walwatan Abdulaziz Wakipanduka, nilikualika hapa kuanzia mwanzo mpaka sasa natamatisha. Hii ni Mpenja TV, karibu sana.